Mtazamaji wa Maximum TV, tumefika nyumbani Kigogo Fresh kwa Pinda kuja kuonana na mama huyu ambaye mume wake anasumbuliwa na kansa. Na kansa yake nadhani mnaiona imekaa katika sehemu mbaya sana. Imeshamshambulia mdomoni pote kabisa, imekula mdomo upande wa kushoto. Na kwa kuwa mgonjwa ameshindwa kuelezea vile ambavyo tunahitaji kumsikia, mke wake yuko hapa ambaye yeye anamhudumia hapa. Atatusimulia hatua zote toka mwanzo mpaka hivi sasa alivyo. Habari za sasa?
Salama za kazi.
Salama, pole kwa kumuuguza mgonjwa.
Asante.
Tukufahamu kwa majina?
Naitwa Rehema Mohamed Shomari.
Sawa sawa. Na ni mama watoto wangapi?
Watoto watatu.
Na wote ndo wa mgonjwa wewe?
Ndio.
Sawa. Na ulisema sio mkazi wa haya maeneo ya hapa Pugu, si ndio? Unakaa Chanika. Ila hapa upo kwa nani?
Kwa ifi yangu, yani dada wa mume wangu. Kutokana na huko hali ngumu na maisha yamekuwa tete, inabidi tusogee karibu na familia tupate msaada zaidi. Mume wangu alianza kuumwa jino mwaka 2024. Jino lilianza likaanza kumuuma kidogo, limekatika katika, likawa linachuna chuna kwenye shavu, ikaanza kama kidonda fulani hivi.
Kidonda kilianzia kwenye jino, kwenye shavu?
Jino ndo lilikuwa linamuuma, lilikuwa limekatika katika. Kwa sasa lilivyokatika likawa linachuna huku kwenye shavu kwa ndani. Lilipozidi ikabidi akaenda Arafa.
Yaani nilikuwa nataka nijue kidonda kile kilivyokuwa kinachuna, manake kidonda kilianzia kwenye shavu ama kwenye jino?
Kwenye shavu kulikuwa na kidonda na lile jino lenyewe lilikuwa linamuuma, japo kilikuwa kipande lakini lilikuwa linamuuma. Kwa hiyo akaenda Arafa Tandika, akaenda akang'oa. Alivong'oa, alivorudi kalala kama siku tatu hivi. Akasema mbona nasikia maumivu makali. Tukaenda Mwananyamala hospitali. Kwanza akarudi kule kule hospitali Arafa, akasema mbona tumekung'oa huko sawa tu, hamna shida yoyote. Wakampa tu dawa za maumivu na kuangalia inakuwaje. Akapewa dawa akawa anatumia kila siku tunavyoenda hapa chini ya pua kukawa kama kinundu fulani kipele kimeanza hivi. Akawa kama kinamuumauma hivi. Kaenda hospitali akasema labda kijipo uchungu. Kila anavolala kidude kinazidi kukua. Kila anapolala kiamka kidude kinaenda hospitali ndogo ndogo hivi kuchukua chukua dawa. Tukaenda mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja akasema labda jino ameng'oa vibaya, rudi kule kule. Tukamwambia sisi tumesharudi kule tayari na ametuambia wameng'oa tu vizuri. Daktari akatuangalia akatugea dawa, nendeni mkatumia. Kile tunavyozidi kutumia zile dawa hali inazidi kuwa mbaya na kile kidude kinazidi kukua. Mwisho wa siku kimekuwa kimegusa mpaka eneo ya pua hii. Tukaenda tena Muhimbili. Muhimbili wakatuomba tufanye ultrasound na tufanye na ni six scan ya kichwa, yani kuangalia shida imekuwa kwenye kuna shida gani. Kwa hiyo tukafanya pale six scan ya kichwa na ya kifua pia amefanyiwa. Wakasema ndo wakatuambia ni saratani. Kwa hiyo inabidi haijaenda mbali, inabidi akatwe ile eneo lenye ule ugonjwa. Wakati huo tayari kishakuwa kidonda hivi. Yaani pameshatumbuka, pamekuwa kidonda. Ila sio kikubwa, kidogo dogo tu.
Hiyo safari ya hilo tatizo toka ameng'olewa jino mpaka mnakuja kupewa taarifa Muhimbili kwamba hichi sasa ni kidonda cha saratani, ilichukua muda gani pale makadirio? Mwezi, miezi?
Kama miezi 6 hivi.
Ndani ya miezi 6 ameshakuwa kubwa.
Kwa sababu kabla hatujafika Muhimbili tukaenda katika hospitali ndogo ndogo kwanza. Hii hapa labda shida hii, labda shida hii, tumia dawa hii. Kwa hiyo dawa ndogo ndogo alizokuwa anatumia, tulivyoona hali ilivyokuwa mbaya zaidi ndio tukaenda hospitali kubwa. Ndio tukaambiwa tufanye hivyo vipimo alivyofanya, akatuambia hii saratani. Kwa hiyo inatakiwa afanywe operation, akatwe ili eneo ambalo lenye ile shida, watoe ule ugonjwa. Kweli
Wakati taratibu, wakati mmepewa taarifa sasa kwamba hii bwana ni saratani, kwa lugha ya Kiingereza wanasema kansa. Mlivyopewa tu taarifa kwamba hii ni kansa, hali ilikuwaje wakati ule mmepewa taarifa?
hali ndio ilikuwa mbaya, yani ndio ilikuwa ishakuwa kama yani limejiweka kama ua hivi.
Okay. Imechanua.
Imechanua.
Na mgonjwa yeye alivyoambiwa na kansa sasa yeye alipokeaje majibu yake?
Yeye alisema sawa, kama wamesema ipo lakini haijafika mbali, tunaweza tukaidhibiti. Inabidi afanyie operation tutoe hii eneo la nani. Basi alikubali kawaida tu.
Na wewe kwa upande wako ulikuwa unajua chochote kuhusiana na kansa?
Hapana.
Kwa ulijua tu ni tatizo ambalo tunaweza tukalitibu tukaendelea.
Ikawa sawa tu.
Hakuwa na taarifa yeyote kabisa.
Kuhusu kwa swala la kansa, hapana, nilikuwa sijui kabisa kama kansa ndo inakuwaga hivyo.
Sasa hivi lakini unafahamu.
Sasa hivi ndo najua.
Mtu akikuuliza kansa ni nini unamwambia?
Kansa ni ugonjwa fulani, yani hata siwezi kuuelezea, ni mgonjwa mbaya sana kwa kweli. Sana.
Kwa sababu ninavyozunguka kwenye mahospitali ya wagonjwa kama hawa na wengi nawaona wanavyohangaika, kwa kweli ni ugonjwa huu hatari.
Sawa.
Basi sasa tulivyotoka pale kaka Muhimbili kama mwezi mzima baada ya kufanyiwa operation. Wakamkata eneo la hapa kwenye nani, wakambandika hapa, nyama ikakataa, wakasema arudi wakatupa transfer twende Ocean Road sasa.
Ilikataa muda ule ule.
Alikaa mwezi mzima baada ya kuwekwa ile nyama. Alikaa Muhimbili mwezi mzima. Ndio
Ilikataa kivipi?
kuliweka weusi.
Yaani kama imeoza, yani kama vile kikiwa kitu ambacho kimeshakufa.
Alafu likadondoka lile dude lenyewe aloliweka, lile linyama lile. Likawa linaning'inia, mwisho wa siku likatoka lote, mpaka baki pako wazi sasa. Ndio wakatupeleka Ocean Road. Kutupeleka Ocean Road kule wakasema inabidi afanye matibabu mengine kuangalia inakuwaje. Haya. Akapigwa kemo mizunguko 8 hivi, Mizunguko 4, akafanywa na mionzi mizunguko siku 36. Akafanya mionzi 36. Mpaka mwezi wa 9 mwaka jana tarehe 5 ndo kamaliza mionzi yake. Wakatuambia tukae muda wa miezi 3 tukaangalie je maendeleo yanakuwaje. Lakini baada ya mwezi wa 9 mpaka wa 10 wa 11 hali ndio ikawa mbaya zaidi. Tukarudi tena kabla ya miezi 3 hospitali pale. Kurudi pale hospitali wakati huo kidonda ndio kishaanza kuweka usaha kabisa yani. Yaani kinatoa harufu. Pale Ocean Road akatupeleka tena Muhimbili. Tupeleka Muhimbili wakasema fanyeni tena 6 scan tuone kwamba kinachoendelea nini. Au labda imeshafika wapi kansa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kukutoeni au kukutoa huu uchafu kwa sababu hatujui ilipoishia kansa. Kwa hiyo tukafanya tena 6 scan kwa mara ya pili kule Muhimbili. Kufanya akasema imeshasambaa shavu la kushoto hili lote hili. Imeshasambaa mpaka kwenye jicho inakaribia kufika na kwenye pua inashasogea sogea, iko kabla pua hapo haijatafunika ile. Iko chini, yani kimeingia kidonda kwa chini huko. Na huku kote kumeshasambaa. Kwa hiyo inabidi mrudi tena Ocean Road. Kuna vidonge kule ndio walituambia kwamba mtapewa vidonge, mtapewa mmeze. Tukarudi tena Ocean Road, Ocean Road akasema huku hatuna vidonge zaidi, huyu bwana arudie tena kemo. Kwa hiyo akafanya kemo ya kwanza, akafanya kemo ya pili. Hii kemo ya tatu ndo tumekwama kutokana ya nne hii ndo tumekwama kutokana na hela. Yaani hali imekuwa ngumu, hata wanani wenyewe wachangaji na wenyewe sasa hivi yani sio kama mtu hataki kutoa, anatamani kutoa, lakini kutokana na kipato kilivyokuwa kigumu, mtu akija 20,000 sasa kama kemo ni 300,000 na ngapi? Leo mtu anatoa huyu 20,000, 20,000 haiwezi kukizi. Kwanza aende akapime damu, arudi, afu aende tena ndo kwenye kemo. Kwenye kemo ni 294,000 na 30,000 na 30. Kwa hiyo inabidi afanyiwe kemo arudi. Sasa hizi kemo alizoenda ndo kila ninavyoenda hali inazidi kwamba na tarehe 19 hii hatujaenda, ndo hali ndo kama hiyo ulivyoiona, hali ndo imekuwa mbaya. Kwa hiyo tunaomba msaada, Mungu atusaidie. Kama turudi tena kwenye kemo tuangalie Mungu atatutolea wapi.
Sawa sawa, poleni sana. Nataka nifahamu sasa mapito ambayo unapitia wewe sasa ukiwa naye nyumbani, ukiwa unamhudumia, tusimulie scenario nzima ya siku nzima, ni kwamba pakikucha vyakula gani ambavyo anapendelea kula mchana, anakuwa anaongea vitu gani ambavyo mara nyingi sana labda akiwa anakaa anaongea na wewe yaweza kuwa labda vinakuumiza kwa namna yeyote, tufahamu na huo.
Kiukweli bado hajapoteza fahamu kabisa. Yuko sawa. Mnaweza mkaongea kitu na hata kesho ukakirudia kumuuliza tena akakuambia. Na vyakula anavyopendelea sasa hivi ndio hivyo, juisi labda na mayai mchemshie ndo anachokula, lakini sasa hivi kula pale ugali hawezi. Hata ukisema labda umlazimishe ale ugali atakula tu vitonge viwili atamaliza, atabakisha hapo. Ehe.
Sasa nimemtazama pale nani pale mdomoni kuna meno mengine yamening'inia, ni kama vile linaweza kadondoka muda wowote. Hamjai kuwaza labda mkasema hayo pia muyatoe kwa sababu inaweza kumletea labda hatari hata akajikuta amelimeza?
Meno tayari matatu yameshadondoka yenyewe.
Yenyewe.
Na mwenyewe anagundua likishaona limenani anakuita tu jino hili hapa limetoka. Tayari ameshatoka na lile lipo linaning'inia muda wote inaweza likadondoka. Ila mwenyewe analigundua akishadondoka kwa sababu bado anajitambua, analiona hili hapa jino limedondoka na kashajua kuna jino linacheza muda wote litadondoka.
So anakuaga anakuambia nini sana sana ukikaa naye?
Sana sana hivyo kwamba Ikifika muda wa kazini mimi mwenyewe tu ananikumbusha leo uendi kazini. Na mimi nikienda kazini ndo namwacha na dada yake hapa kazini nyumbani. Tena ndo kutafuta maisha huko tupate 200 tusaidiane na wifi. Maana wifi na mwenyewe ana familia na mimi pia na familia, inabidi tupambane. Na yeye sasa hapo anaweza akakwambia labda anataka chakula fulani. Basi yani ukimuuliza swali anakujibu vizuri tu.
Sawa. Na kidonda chake kina usaha mwingi sana.
Ndio.
Na yaweza kuwa labda hajaosha toka lini tuchukulie.
Hajaosha toka ameosha mara mwisho Ocean Road kule. Ilikuwa si mwezi wa juzi, si mwezi gani ule, hajaosha bado. Hajakiosha.
Kwa sasa hivi kinatoa harufu kali sana na usaha uko mwingi sana pale. Hamkuwaza labda mchukue hata mafamasia, kwa sababu anafanyaga hizo kazi, sio lazima mpaka aoshe hospitalini. Sio tu hata hivyo, hata kuna hao ambao wanafanya kazi ya mafamasia. Unamuita tu anakuwa anakuja labda kila siku au baada ya siku mbili anakuja anamsafisha. Kwa nini hamkuwaza hivyo ili kuzuia infection zaidi?
Tuliwaza hiyo na tushaenda hospitali kumuita daktari fulani hivi aje atufanyie huduma hiyo hapo. Akasema hao kesi yao ni Ocean Road.
Sasa kule mbali na gharama itakuwa kubwa. Wako mafamasia tu wengi tu hata kwenye dispensary za huku huku anakuwa,
Yawaza tu sema ndio huwa tunachupaga maji tu wenyewe, tunapasha moto na mwenyewe tunampa, tunafanya kusafisha safisha tu wenyewe. Lakini ile hatujawaza ile toka daktari siku alivyotuambia kwamba huyo kesi yake ni Ocean Road. Hata kama kusafishwa mumpeleke tu Ocean Road akasafisha, akasafishiwe huko. Tukishaendaga Ocean Road kule wakamsafisha safisha wakamweka tu pamba tukarudi. Kwa hiyo sasa toka siku hiyo daktari alivyotujibu vile hatukuwaza sema tena tuende sehemu nyingine kwa sababu ashatuambia kesi yake ni Ocean Road.
kwa sababu kuna dawa maalum za kusafishia ili usisikie harufu kabisa, yani hata ukilala una enjoy kabisa, umetulia zako.
Na tunayo na
Yes, mnaitumia.
tunayo.
Sawa sawa. Jitahidini basi mnamsafisha tu vizuri kuzuia infection na vitu vingine vyote. Lakini sasa hivi sasa safari ambayo inahitajika ni kwenda kufanya hizo kemo zaidi, si ndio? Ehe, na watu wamewasikia jinsi ambavyo mnahitaji wa msaada. Kwa upande wake yeye kama mgonjwa, si ndio? Uwaga anapataga labda nafasi ya kutoka hata akatembea tembea nje akashangaa shangaa.
Hapana, sasa hivi naona hata nguvu ile hana.
Hataki kabisa hata kutoka nje.
Hatoki. Hatoki. Anakaa tu ndani, kama akijitahidi anatoka tu hapa sebuleni anarudi tena ndani basi. Mara kwanza ndo alikuwa anatoka hapo barazani, namwekea kiti hapo jioni, kama hivi kiza kiingia ingia na nzi wakawa wamepungua, kwa sababu si unajua nzi muda wote anajikunguta kunguta. Sasa kwenye neti mle anazuia nini nzi. Kwa hiyo nje kutoka
Kwa pale pua haipo, si ndio?
ndio.
Anapumuaje?
Ndio kudra ya Mungu mwenyewe anajua.
Ndio kwa kutumia mdomo.
Humu hapa hapa pua nani vitobo vipo, lakini sasa ndo sijui Mungu mwenyewe ndo anayejua, anayempa nguvu ya kupumua.
Na kwa upande wake anasema anapumua tu vizuri, hamna shida.
Anapumua vizuri tu. Hata usiku akilala analala sawa tu, hana shida.
Na kwenye kula inakuwaje?
Kwenye kula ndo mtihani sasa.
Anakulaje?
Anasukumeza sukumeza hivyo hivyo kinapita basi. Yaani ulimi anadaka chana chakula na ulimi. Akitoa ulimi hivi anaweka kitu kina
Hiyo haina kutafuna.
haina kutafuna. Kwa hiyo hata maji ya kinywa mengine yanatoka, moja mengine anatoka, mengine yanaenda. Kwa hiyo hata juisi ya kinywa robo anakunywa, robo tatu zinaenda kumwagwa. Kwa sababu akinywa nyingi zinamwagika, nyingi inamwagika inaoenda chache. Kwa hiyo hata kula kwake ni mtihani pia.
Sawa. Na la mwisho ni kwamba kuna aina ya vyakula ambavyo mgonjwa haruhusiwi kula. Umeona? Mgonjwa haruhusiwi kula kabisa vya sukari vyote, ila vizuri ambavyo anatakiwa wale ambavyo ni bora kuliko hata hiyo kemo ambayo anaenda kuifanya hospitalini ni yale mastafeli. Mastafeli ni mbadala wa kemo hiyo ambayo anaenda hospitalini, na ina uwezo mkubwa zaidi kuliko hata hiyo kemo ya hospitali.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo akiwa anatumia hayo, aidha juisi yake au tunda lenyewe anakula, ni bora zaidi kwa sababu pale anatumia dawa. Yaani ile tunda ni kama dawa kwake.
Stafeli ambayo lilioiva.
Yaani lichukue tu aidha umtengenezee juisi au vyovyote, ile ndio yenyewe sasa.
Sawa, maana mara kwanza tulikuwa tunachemsha majani yake, maji yale alikuwa anakunywa.
Sina taarifa kama majani yake pia yanahusika, lakini pia ukienda Kariakoo wanauza pia unga wa mastafeli ambao pia anaweza kawa anatumia. Ingawa ndio hivyo tena hospitali inabidi huduma iendelee, lakini hivi huku pia vinasaidia kwa nafasi yake.
Ndio.
Sawa, tutajie namba ya simu ili tuweze tukaongea na dada. Tutajie namba ya simu ambayo ni kwa ajili ya kukusanyia mchango.
Namba yangu mimi 0715 02 79 85.
Nani Tigo. Yes, Rehema Mohamed Shomari.
Sawa sawa. Haya, neno lako moja kwa watu wanaokutazama ni toka nchi tofauti tofauti, Tanzania na nje ya Tanzania, waambie chochote, dakika moja.
Mimi naomba msaada, mumsaidie mume wangu, anateseka sana yani, anateseka, anateseka. Anateseka kula, anateseka yani kila kitu, anaumia, maumivu ni makali anayapata. Kwa hiyo naomba mumsaidie apate huduma, apate tiba hospitali.
Na toka ameanza kwenda hospitalini hawakuwahi kuambia ile kansa iko stage ya ngapi?
Hawajawahi kutuambia.
Hawajawahi kabisa. Basi mkipata bahati raundi hii mkienda muulizie, kuna namba 1, namba 2 mpaka namba 4.
Sawa.
Namba 1 ni rahisi zaidi kutibika, namba 2 pia rahisi zaidi kutibika, namba 3 mapambano, namba 4 ndio inakuwa vigumu.
Sawa, tutafanya hivyo. Haya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.